Taifa. Wanawake 22 hadi 24 hufariki kila siku, sawa na wanawake 8,500 wanaofariki kila mwaka nchini wakiwa katika harakati za kujifungua. Hata hivyo, kwa mujibu wa tafiti za kina za mwaka 1995, 2000, 2005 hadi 2010, wanawake 30 hupata ulemavu wa maradhi mengine ikiwemo fistula. Taarifa zaidi na Mbonea Halman kutoka Tanga.
Maadhimisho ya siku ya utepe mweupe ambayo yameadhimishwa kitaifa katika viwanja vya Tangamano hapa jijini Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magalula anamwakilisha waziri wa afya na ustawi wa jamii katika maadhimisho haya. Magalula anasema changamoto inayowakabili wakina mama haina tofauti na ile inayowakabili watoto wachanga.
Kwa kila mwanamke mmoja anayepoteza maisha kutokana na matatizo ya uzazi, watoto wachanga 6 nao hupoteza maisha kwa kila saa moja. Hivyo jumla ya watoto wachanga 144 hufariki kila siku, yaani watoto 51,000 kila mwaka hupoteza maisha hapa nchini.
Akitoa taarifa ya afya, mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Asha Mahita anasema mwaka hadi mwaka vifo vya mama na mtoto katika mkoa huo vimekuwa vikishuka.
Kwa mwaka 2014 vifo vya watoto wachanga vilikuwa 206, watoto chini ya miaka 5 415, vifo vya kina mama wajawazito walikuwa 69 na vizazi vilikuwa 47,692.
Baadhi ya wananchi na wadau wengine wa masuala ya uzazi wa mama na mtoto waliokuwa kwenye maadhimisho hayo waliomba serikali kutoa kipaumbele kwenye huduma za afya kama inavyofanya kwenye ujenzi wa vyumba vya maabara.
Serikali leo imeweza kuzungumza kuhusu kupasisha watoto. Serikali tunataka sasa iwajibike kwenye kuzisogeza huduma za afya katika maeneo ya msingi, kama ni ngazi ya kata, kama ni ngazi ya mtaa, kama ilivyo tunapambana kwenye big result kwenye maeneo mengine, lakini eneo ambalo ni la msingi kabisa katika big result ni eneo la kumsaidia mama mjamzito na mtoto.
Ni mategemeo yetu ya White Ribbon kuwa tutaendelea mpaka wanawake wote na watoto wachanga watakapokuwa salama wakati wa ujauzito, kujifungua na siku 42 baada ya kujifungua.
Lakini siku ya leo tuko mahali hapa ili kuungana na wenzetu kwenye utepe mweupe kwa sababu shughuli tunazozifanya ziko sambamba na kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto iko salama.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya 10 ya siku ya utepe mweupe mwaka huu ni wajibika mama na mtoto aishi. Mbonea Herman, Star TV, Tanga.